Hata sijaiambia mzee wangu, lakini sijai mcheat na anko. Anko ndiye amelea mzee wangu. Anko ndio huwa anatusaidia. Siwezi haribu uhusiano ya anko na my husband juu ya tamaa ya kimwili. Na hiyo pia ni laana kwetu.
Na tamaa ya Okay, hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Since day one up to now tumekuwa tu hapa tukifanya mambo, tunazidi kusaidia watu, tutazidi kupea watu lessons, tunafunza watu at the same time, tuna empower at the same time, tuna entertain, na the most thing we normally do kusaidia watu. Na tuko hapa, kuna mambo imetokea ya huyu madamu alikuwa anaenda Eastleigh na mtu wake, na mambo yakakuwa venye yalikuwa. Na kukua venye yalikuwa mambo yametokea kati ya na ngo yake, lakini amesema hakuna kitendo kama hicho kilicho happen. Unajua hapa kwetu Kituo Smart KE TV tunasemanga hatuwezi ekelea mtu ama hatuwezi sema mtu ako hivyo ama hatuwezi charge mtu. What we normally do, tuna listen part zote mbili. Tukisikiza part ya huyu, tusikize part ya huyu, alafu tuweke pamoja watu. Tunajuanga what to do. Tuko hapa na auntie. Jambo auntie.
Salama.
Ulisema ulikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda Eastleigh na mtu wangu alikuwa anaenda job na mimi nilikuwa naenda kununua vitu. Yeah, tumependana kwa miaka mingi. Since tukuje tuishi pamoja, tulikuwa tumekaa for 2 years Tukidate.
For 2 years.
Yeah, after kudate tukapendana, akaniona niko mzuri, natosha mboga, akaniweka kwa nyumba.
Hebu nikuulize. Wewe ukiingia kwa hiyo familia, before mlidate kwa muda upi?
2 years.
2 years down the line.
Yeah. Yeah.
So ndo mkuja mwanze kuishi na yeye. So kusema mmeishi kwa miaka 3. Kwa nyumba.
Hapana. Tuseme yote, tuseme ni miaka 7. Juu tulikuwa na 2 years yenye tumekaa kwa nyumba ni 5 good years. Yenye tulidate iko kando na kukaishana. Yeah, juu mimi nilikuwa bado kwa wazazi.
Oh, ni miaka 7.
Yeah, ni miaka 7.
So kuna 2 years ya kudate
na 5 years ya kuishi pamoja.
Huyu ango yake ulimjua after how long?
Anko yake nilimjua huyo wakati tukidate ndio nilikuwa akitaka kitu anapigia anko yake. Yeah, kama ni pesa sasa zingine namwambia babe, nataka kutengenezwa nywele, unaona anapigia anko, anasema anko ana juu anko ndiye amemlea. Sasa anko ndiye alikuwa anatutumia kitu. Yeah.
So wewe kuna swali langu hujanijibu. Wewe ulijuana na ango yake after how long? Kwa hiyo tu hiyo first 2 years ama kwa hii 5 years?
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo Kwa hiyo 2 years, yeah.
Ango yako na familia yake?
Yeah, anko ako na familia yake na auntie na watoto wake.
Sasa huyu jamaa hana wazazi?
Jamaa na wazazi, amelelewa na brother yake na anko.
Brother yeye huyu ango ndiye amelea brother yake.
Be.
Ah, huyu ango ndiye amelea yeye na brother yake.
Yeah.
Kulikuwa aje so muanze wewe kuongea na ango mambo yenu labda?
Tumekuja kuongea na anko saa zile tumeanza kuishi pamoja. Anko anakuja anatembea. Anko anatuletea shopping. Ya hapo hivyo ndio tumekuwa tumezoeana na anko, tukaanza kuongeleshana. Ya, akina ananiambia ukikosa kitu usiogope kuniitisha. Ikaenda hivyo nikawa nikipata kashida kama mtu wangu hana napigia anko. Yeah.
So hivyo ndo mlikuwa mnaishi?
Yeah.
Kama ango hana, kama hana kitu anapigia ango.
Eh.
Sasa wewe hizi messages zilipatikanaje kwa simu yako za wewe na ango yako?
Mimi na anko yake hatujawahi kuwa pamoja. Ni vile tu mtu unakaanga mnaanza kuzoeana. Pengine anko yake ananipenda lakini mimi si yuko hapo juu, yule ni msasi wetu na ndiye amelea my husband.
Lakini mlishaipatana naye tena?
Hatujaipatana na anko, lakini message hutuma. Message hutuma, mimi na ignore, sijaimrudishia message.
Ni nini unajua kuhusu mse? Kwa sababu anasema wewe ulikuja na mtoto. Before turudi kwa ango. Ni nini wewe unajua kuhusu Paul sana?
Paul namjua, Paul alinipenda na akapenda na mtoto wangu, amekuwa mwaminifu kwetu, hajai ni cheat. Yeah, sijai mshika na makosa yoyote. Kama ni masaa anaingia the right time. Yeah.
So wewe ndio umefanya tabia mbaya kumcheat?
Ah, ah, Sijamcheat, sijai mcheat, sijai mcheat. Yeye anko yake vile mi namtrust, siwezi mkosea. Siwezi kosea anko na siwezi kosea my husband.
Your husband, yeah.
Yeah.
So wazazi wanawajua, wewe wazazi wako wanajua Paul.
Wanajua Paul.
Na wazazi wa Paul Wana okay, kina ango wa Paul ana wazazi?
mpaka uncle. Paul ana wazazi, lakini amelelewa na auntie na uncle. Brother ya mamake. Paul alikuwa wa single mother, sa mamake ndiye alipass.
But swali langu ni hii. Wewe kwa hiyo simu ulikuwa unaenda wapi leo?
Mi nilikuwa naenda Eastleigh. Message ya uncle ikaingia tukiwa kwa njia tukienda.
Na mbona hiyo message zilikuwa hivyo? Hiyo conversation is what for? Conversation ya kukula, sijui kukulana, sijui tupatane, sijui hiyo siku nyingine tulikuwa wapi, sijui tukutane Eastleigh, huyu kijana asijue, yani vitu mingi. Na discuss mpaka Paul.
Sawa. Uncle unitumia message mingi na sikatai. Eh? Na hata sijaiambia mzee wangu, lakini sijai mcheat na uncle. Yeah.
Ulimu unamcheat na nani sasa?
Sijai mcheat na sijai lala.
Madam, kuna venye wewe mahali unaficha.
Sijai lala na mtu mwingine.
Mtoto mnaishi naye?
Mtoto tunaishi naye.
Nani ulipia mtoto school fees?
My husband.
Huyu ndiye anamlipia school fees. Na nyumba yenye mnaishi ni ya nani?
Uncle ndiye anatulipia.
Uncle analipa hiyo nyumba rent. Lakini nyumbani bado anga amechengea whole nyumba.
Juu ni mtoto wake. Huyu ni msasi wetu.
Unaona unataka kuharibia kijana life auntie.
Siwezi muharibia life juu mimi napenda mimi napenda mzee wangu.
Unajua unataka kuharibia mzee life.
Mimi napenda mzee wangu sana na huyu ni baba yetu. Baba yetu ndiye ananitamani na mimi siwezi.
Sababu hii kitu Sababu hii kitu ikifika sana.
Hii ni laana, hii ni laana hata nikilala na huyo mzee, hii ni laana kwa familia. Hii ni laana juu Uncle ndiye amelea mzee wangu. Uncle ndio anatusaidia. Siwezi haribu uhusiano ya uncle na my husband juu ya tamaa ya kimwili. Na hiyo pia ni laana kwetu.
Na tamaa ya kipesa.
Tamaa ya kipesa, unajua pesa haina adabu. Mtu anakula pesa na unasahau hiyo mambo zingine.
Sasa umekuwa unakula pesa unasahau hizo mambo zingine.
Ango sijai lala na yeye, lakini pesa zake nimekula mingi. Pesa zake hata nyingi, hata zingine nimechukua nikibaia Paul nguo bila ya kujua.
Umezikula kwa njia ipi?
Tuseme sasa nataka pesa ya chama, naitisha mzee, mzee ananiambia ngoja jioni, napigia anko. Anko ananitumia.
But hapo nauliza, uhusiano gani inakufikisha mpaka wewe kupigia ango simu? Ndio nauliza.
Ule ni msasi wetu.
Unamuitisha mahitaji yenye wewe una wazazi wako waitishe hizo vitu.
Siwezi itisha msasi wangu.
Na mbona unaitisha ango ya Paul?
Huyo ni babake.
Na kwa vitu zako. Mbona unaitisha huyo ango kwa vitu zako? Ango ya Paul. Paul ndiye anafaa kumuitisha amuulize ango hivi, wewe mbona atukiwa na chama, sijui ukitaka nini yeye unapigia simu.
Anko alituambia, anko alisema hivi, nikitaka kitu na mzee wangu hana, namuitisha kama msasi. Namuitisha yeye kama msasi.
So wewe unaitishanga kama mzazi sasa.
Mimi huitisha Kama mzazi.
So wewe ukitaka kitu ni ango, ukitaka nini ango, ukitaka nini ni ango.
Ni ango. Si kila kitu juu ingine mzee wangu unipea. Ingine my husband ananipea.
So mlikuwa mpatane na yeye?
Hatukuwa tupatane, lakini message yake alikuwa anataka twende tukule lunch pamoja leo.
Na yeye?
Na mimi nilikuwa nimepanga kwenda kula lunch na my husband tao huko kwake kazini.
So in short unataka aje?
Mimi nataka mzee wangu arudi, mimi sitaki tugombane na mzee wangu, nataka ndoa yangu isimame. Yeah. Nataka tu vile ndoa yangu itasimama. Hata kama ni anko nitaongea na yeye, ndoa yangu isimame.
Do you think wazazi wako wakisikia hii kitu?
Ni aibu sana.
Nakwambia wazazi wako wakisikia hii kitu na wanajua umewekwa na huyu mzee, huyu kijana ameng'ang'ana amewekwa familia. Lakini wakuja wasikie hii kitu, wewe unaona watakubeba kwa uzuri?
Hiyo ni aibu. Ni aibu kulingana na message ya anko, lakini mimi sijailala na anko. Kabisa mbele ya Mungu mimi sijalala na anko. Na anko yake itabidi hata pia nimupigie sasa simu nimwambie ameniharibia ndoa kwa message yenye ananitumia.
Message yenye una reply. He send you reply. He send you reply.
Kama sio yeye, ndoa yangu ingevunjika.
Na kama sio wewe kukataza hizo kukubali kureply, ndoa yako ingevunjika. Kumaanisha hauna msimamo, si ndio?
Mimi si hivyo.
Wewe unaenda tu na venye upepo inaenda.
Hapana.
Ikisema left, right, middle.
Sijawahi. Hapo nimekataa na siwezi kubalia unichukulie lawama. Mimi sijalala na anko.
Madam, mimi siwezi kuamini kwa chochote kile.
Kwa nini?
I don't trust you to anything. Wewe unajuana na ango na kuna biashara zenye unafanya na ango na usitudanganye. Mimi hivyo ndio mimi nitasema. Mimi nitafanya hivi without wasting a lot of time. Kamera iko hapa. Unaona hiyo kamera? Nataka uangalie hiyo kamera vizuri. Uombe bwanako msamaha kama atakusikiza.
Uongee, utume ujumbe kwa ango na kwa wazazi wako na kenye unataka mfanye na bwanako. Nimekupea dakika 2 mzuri sana. Utakuwa umemaliza kuongea hiyo mambo. Nitakuwekea kitu hapa. Nimesema nisikuwekee hii kwa shingo. Nimesema tuwe na kuwekea hapa basi. Ndio hiyo, ongea.
Babe, mi naomba msamaha kama nimekukosea. Nataka turudiane, na kama ni kwa wazazi tutaenda, mi nijiongee na sitakukosea tena babe. Babe, mi nimeomba msamaha na nataka turudiane. Yeah.
Nataka mrudiane. Haya, sasa muelezee kulikuwa aje venye anga alikuwa na text. Muelezee.
Anko alinitext juu ya kuna ngiri 10 nilikuwa nimemuomba. Hizo ngiri 10 ndio ilifanya sasa anko akaanza kunichokosa. Lakini babe, kusema kulala na yeye, mi sijalala na anko. Yeah. Mi sijalala na anko, sijafanya chochote na anko. Na lakini message zake mi hurudisha.
Unasema alikuwa amekuita mwende mkule lunch.
Alikuwa ameniita twende tukule lunch, lakini sikuweza kwenda.
Lakini bwana akiwa hapo ulikataa. Ukasema hakuwa amekuita.
Unajua sasa siwezi haribu boma yangu, na unaambiwanga mke ndio ujenga na mke ndio ubomoa. Yeah.
Mimi naweza kusaidia. Unajua hivyo?
Nisaidie juu kama sio wewe hii mambo yetu ingefanyika. Yeah, mimi nimeomba msamaha kwa anko kutuma message kwangu. Lakini mimi sijapatana na anko kimwili.
So ukitoka hapo unaenda wapi? Ulikuwa uenda wapi?
Naenda Eastleigh.
Bado urudi kwa nyumba?
Naenda Eastleigh juu sasa tumekosana na mzee, hata itabidi sitarudi, sitaenda Eastleigh juu mzee amekasirika. Itabidi niende kwa nyumba nimpigie simu nione kama atachukua simu zangu.
Si amesema usiende kwa nyumba?
Itabidi niende huko ndio kwangu, na hakuna place ingine naenda. Huko ndio kwangu na nampenda na mtoto wangu.
Na hiyo miaka yote 7 mmekaa?
Tumekaa tukipendana na hatujai kosana, isipokuwa leo ndio changamoto imetokea. Vile tulipatana na wewe hatujai kosea, hatujai kosana na hatujai pigiana mpaka hadi makelele.
Okay, so mimi nilikuwa nakuuliza kwa hiyo miaka 7 mmekaa, mbona hata hujaamua kumzalia mtoto? Ama shida iko wapi?
Mungu ndio hupeana.
Hata kama Mungu anapeana, nyinyi mmekuwa na plani ya kupata mtoto na yeye?
Yeah.
Mmekuwa na plani aje? Na umepromise kuzalia ango yake.
Ah ah.
Message ilikuwa imesema unataka uzalie ango yake kwa sababu unampenda sana.
Lakini
Na yeye akakwambia hata ukinizalia mtu yoyote asijue. Ikuwe tu siri yangu na wewe. So hiyo mimba mlikuwa mwekelee nani? Mwekelee Paul, si ndio?
Wacha nikuambie. Message huwa inaongea mambo mingi, lakini binadamu kuna vile anakuanga ameamua, mimi siwezi zalia mtu mwingine, mimi nitazalia bwanangu juu nampenda. Ni wakati jefika.
Lakini sasa hiyo mimba after umepata mimba, in real sense hiyo mimba mlikuwa mwekelee nani?
Sijapata mimba.
Lakini ungeipata kwa sababu he was two. Umempromise kumzalia na akasema mtu yote asijue. So hiyo mimba ukizaa mtoto, hiyo mimba mlikuwa mwekelee nani? Swali tu.
Wacha nikuambie kitu. Nielewe. Hii ni message. Na hii hapa hivi kuna mapenzi.
Yeah.
Hizo ni mambo mbili tofauti.
Na unajua message inakuja na mapenzi.
Hakuna vile utaniandikia hata leo message nisikie hiyo message nimekupenda vile naweza penda mtu wangu.
So wewe umpendi?
Simpendi.
Upendi ango?
Napenda pesa zake.
Lakini hata kama unapenda pesa zake unakula pande zote mbili, but that is not good.
Hapo ndio makosa nimefanya.
Mimi ndakwambia tu ukweli, that is not good.
Hapo ndio nimekosea.
Na yafaa uombe huyo kijana msamaha vizuri sana, sijui kama atakuelewa ama hatakuelewa.
Ananipenda, tutasameana.
Mimi hakuwa anakupenda, hakuwa akupendi, hainihusu. Hiyo ni yenu, nyinyi ndio mtaenda kuongeleshana.
Ni ukweli.
Lakini yafaa uombe huyo kijana msamaha vizuri.
Ni ukweli.
Hujafanya kitu poa.
Ni ukweli.
Ama mwenyewe ukiona amefanya kitu poa.
Juu nilikuwa nakula side zote mbili.
Sasa wewe itakuwa hard mtu kukuelewa. Ama uambie tu mzee ukweli.
Aje?
Umwambie tu nilikuwa nafanya hivi na hivi uone kama atakusikia.
Mimi sijalala nango. Na mimi sijajita.
Lakini you are in a relationship. Unajua relationships lazima mulale. Lakini you have been communicating mambo ya mapenzi.
Hatukatai.
Hata mkuwe mmelala si tutajua aje? Yes. Mkuwe mmelala ama mjalala si tutajua.
Hatukatai, si ndio? Sikatai. Lakini Msema kweli ni nani?
Sasa tukuamini wewe.
Kwa nini?
Hatuwezi sema msema kweli ni wewe. Hapo na hapo tutakuwa tunajidanganya.
Hakuna. Unajua hakuna vile hakuna vile utakuja uniambie bwanangu hajai nishuku.
Hatuwezi sema msema ukweli ni wewe. That is lying to
Bwanangu hajai nishuku hizo miaka zote yenye tumekaa na yeye. Isipokuwa leo ndio mambo imetokea vile tumepatana nawe kwa barabara.
So unataka tuseme msema ukweli ni wewe?
Yeah. Juu nampenda bwanangu.
You are not.
Nampenda bwanangu na siwezi haribu familia yake. Siwezi haribu uhusiano yao na anko.
But you are not the msema ukweli, mama.
Kwa nini?
Wewe mimi siwezi kuamini, liwe liwalo mimi siwezi kuamini. Umemaliza mambo yako? Umemaliza mambo yako? Umemalizana kwa kujitetea?
Yeah, mi niko sawa. Mi yenye naomba bwanangu arudi, tulee watoto wetu.
Mna watoto.
Tulee huyo mtoto wetu.
Wewe sema tunataka kulelewa mtoto, auntie. Sema unataka kulelewa mtoto. Sema bwanangu arudi anilelee mtoto.
Bwanangu arudi, tulee mtoto kwa pamoja. Ya tujenge jamii.
Jengeni jamii na ango baba. Yes, enda mjenge jamii. Sikuache kwa ubaya.
Thank you. Mimi nimefurahia kwa kuwa pamoja na wewe. Na naomba hata ukipatana na mzee wangu, juu najua mtapatana. Mwambie aongeleshane na bibi yake na warudiane. Mwambie kuna kosa, kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Utarudia tena?
Sitarudia.
Na mbona nimekwambia nikuitie umwambie hivyo umekataa.
Niitie.
Nikwambie ukubali makosa yako na umwambie kosa, kosa si kosa.
Niitie tuongee na yeye, tumalize, na mimi nitakuwa mvumilivu kwa ndoa yangu na nitampenda na nitamheshimu.
Sawa sawa. Wacha nitakuitia. My people, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Sina lingine, nimesema asante. Tuone kama msa atakubali kucha kumuongelesha ama hapana. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.